Kumbe sio gazeti, ni kipande cha dhahabu, na ndio mimi Kombo Jichwa wa Konde. Nataka nimtumie salamu Dr. Hussein Mwinyi kwamba sasa watu wake wamemaliza kampeni za chama chake, lakini halahala Wapemba wanasema ujiji na macho na ncha ina hoho.
Alafu zako hapa. Ongeza light.
Ikiwa maona Kombo Jichwa kaja bure kwenye ACT, nawaambia nina ulinzi wa nje na ndani ya nyumba yangu na wanangu. Ule mpango wa kusema kwamba Kombo Jichwa kaheldiwa ndani ya chama cha ACT, kwamba kenda kwa wapumbavu wenzake, sidhani kwamba mpumbavu anaweza kujadiliwa. Wakati wa kupotea mpumbavu wanatoka watu na akili zao kwenda kumtafuta bila kumjadili. Lakini ili kwamba maneno yamekuwa mengi ndani ya vyombo vya habari mpaka bara, ni kujua kwamba CCM wamepoteza kipande cha dhahabu ndani ya wilaya ya Micheweni. Na kipande hiki cha dhahabu kimeng'olewa kutoka CCM kuja ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Nimwambie Mheshimiwa Hussein Mwinyi, ikiwa sera hana, basi sisi akija kwenye chama chetu na watu wake tutampokea. Njoo tuungane tulee chama chetu cha ACT Wazalendo. Kinyume na hivyo, maneno ya kumjadili Kombo Jichwa kwenye vyombo vya habari yaishe na yafikirie kikomo, kwa sababu lengo si kutukana vyama, lengo ni kuendeleza vyama na sera zao. Sasa kama CCM wamemaliza sera na walisema kwamba wamefukia kijani, lakini jani hili ilikuwa mlangomba. Leo waje washuhudie ndani ya viwanja vya Jadida mjini Wete, watoto wanaunguruma ACT Wazalendo, na bado kuna wengi tumewaacha majumbani, watafika hapa. Lengo na matakwa yetu ni kutoka Kingazingazi na kumchukua Bwana Osmani 2025, mguu kura, sanduku la kura upande mmoja tunatangulia kwenda kufungua wenyewe Ikulu, kwa sababu tunaona kwamba CCM sasa hivi wamefikia mwisho na ndio mwisho wao, tunawafukia. Na kama hawaamini waangalie 2025 ikiwa watapata hata kura moja kwa wilaya yetu ya Micheweni ya Buju. ACT Wazalendo!
Taifa kwanza leo na kesho, taifa kwanza leo na kesho, Zanzibar na mimi
ACT Wazalendo! Timu ya Zanzibar! Wallahi nina mengi bado nawaambia tena wanachama wa CCM, lakini muda ni mdogo. Mheshimiwa Jussa, karibu na watu wako tupo na tutakupokea muda wote saa zote. Asante
sana.